Kwa majina anaitwa Ame Hakiba Hassan, ni meneja wa Amana Bank Zanzibar na nilimaliza chuo kikuu cha Zanzibar University mwaka 2009 katika fani ya uchumi. Baada ya hapo 2010 nikaweza kuajiriwa benki ya CRDB kama bank officer, nikianzia Kijitonyama Dar es Salaam until ilipofika mwezi wa 4, mwezi wa 10 nikaweza kufungua tawi la kwanza la CRDB ambalo lilikuwepo Zanzibar, ambalo kimsingi linasomeka kwa maana CRDB Zanzibar branch. Nimefanya kazi ya bank officer kwa muda wa miaka 5, na baada ya miaka 5 nikaweza kupata nafasi ya kuwa supervisor benki ya CRDB nikihudumu katika branch controller katika tawi la Geita. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuhama kutoka Zanzibar nikaenda Geita kama branch controller, ambapo majukumu yangu makubwa yalikuwa ni kuhakikisha kwamba operations za tawi pamoja na credit operation na branch operation zina comply against banking procedures. Kwa hiyo ni msimamizi, kama tunasema ni mdhibiti wa ndani ya tawi. Until then Geita nimekaa mwaka mmoja na nusu, nikarudi tena Zanzibar kwa nafasi hiyo hiyo ya branch controller katika tawi la Zanzibar mpaka ilipofika mwaka 2021 nilipopata nyadhifa tena ya kugrow career yangu kwenye kazi, nikapata nafasi ya kuwa meneja wa tawi la CRDB Ngamiani Tanga. Kwa hiyo nikashift sasa kutoka Zanzibar kwenda Tanga. Tanga nikafanya kazi kwa muda wa miaka 4 kuanzia mwaka 2021 mpaka Mei 25, 2025 nikaweza kuhama kwa maana kubadilisha mwajiri baada ya kupata opportunity ya kujiunga na Amana Bank. Kwa nikaondoka CRDB 2025 Mei, June 2nd nikajiunga na Amana Bank kama branch manager kwa tawi la Zanzibar ambapo naihudumu mpaka hivi sasa. Okay, nilisoma fani ya uchumi kupitia chuo cha Zanzibar University. Na kwa nini nilisoma uchumi? Of course nilikuwa na malengo mengi wakati namaliza form 6 pale kuingia kwenye uchumi, philosophy za uchumi, na kuna baadhi ya wanauchumi ndio ambao mimi waliweza kuninspire kuweza kuingia kwenye hii fani ya uchumi, na nikaenda pale Zanzibar University. Of course nilikutana na walimu bora sana na wabobezi kwenye fani ya uchumi, philosophy za uchumi vile walivyokuwa wanazitafsiri na namna ambavyo wanatafsiri maisha halisi ya jamii tunayoishi against zile philosophy. Yani na mimi ikanipelekea nipende sana hii fani ya uchumi, na nawashawishi sana vijana kuweza kusoma fani ya uchumi kwa sababu ina kwanza kwenye upande wa ajira la soko la ajira, ukiwa mwanauchumi unakuwa una uwanja mpana wa kuweza kucompete kwenye soko la ajira, sio tu kwa maana ajira za kuajiriwa, lakini pia kwenye mpango kwa kujiajiri wewe mwenyewe. Ukiwa mchumi unaweza kuhudumu kwenye masuala ya benki. Ukiwa mchumi unaweza kukaa ukafungua firm zako mwenyewe kwenye organization zako, na pia ukiwa mchumi unaweza kwenda katika production side kwenye maviwanda. Kwa hiyo ni sehemu au ni fani ambayo inakupa uwanja mpana zaidi wa kuweza kujiuza, kwa sababu as long mwisho wa siku ni namna gani wewe mwenyewe kama mchumi unaweza sasa kutengeneza kitu chochote kulingana na fani ambayo umesoma. Kwa hiyo niwasihi sana vijana once wanapomaliza A level au wanapokuwa katika chuo kuweza kuingia kwenye fani ya uchumi, kwa sababu hawatokuja kujutia kwa jinsi ambavyo variety ya ajira zilizopo kwenye soko ambazo wanauchumi wameweza kuzipata. Mimi nilisoma Zanzibar University. Vyuo vilikuwa vingi, lakini nilichagua Zanzibar University. Kwa nini Zanzibar University na sio chuo kingine? Kwanza ni ubora wa walimu waliopo pale. Palikuwa pana walimu na mpaka sasa Kuna walimu wabobezi. Unajua kuna ualimu na mwalimu na implementation ya zile alichokisomea. Walimu wengi ambao wapo Zanzibar University ni walimu ambao tayari wamefanyia kazi kile kitu ambacho wanachokifundisha. Kwa hiyo sio tu mtu anakupa theory, anakupa na practice vipi utaweza kukiapply hicho kitu kwenye marketing. Tofauti unakwenda katika vyuo vingine unakutana na lecturer, yani yeye ni anachofahamu yeye ni theory tu, haja practice kile kitu ambacho yeye anakifundisha. Kwa pale tulikuwa tukifundishwa vitendo, yani vitendo zaidi vya kiuchumi, tofauti na vyuo vingine unaweza kupata tu zile philosophies au theory tu za darasani. Lakini pia kwa nini uchumi Zanzibar University ni ethical kwa maadili? Kuna kwenye kazi huku unaweza kuwa competent, lakini unapofeli kwenye ethics, maana hata kazi za watu nazo zinakuwa zinaharibika. Kwa kweli Zanzibar University pale kwenye swala la maadili mimi nawapa big up sana, 100%. Wanafunzi ambao wana graduate uchumi kupitia chuo cha Zanzibar University hauwezi kwenda kukuta sehemu yoyote kama wamekuwa wamefanya issue za fraud au vitu vingine vya maajabu ajabu, kwa sababu tu zile ethics ambazo unaweza kukutana nazo kwenye chuo. Kwa ukiangalia kwanza kitu cha kwanza cha ubobezi wa walimu waliopo pale, jinsi gani ambao wanavyofundisha na theory zile wanazi apply vipi katika market au katika uhalisia wa maisha. Lakini swala la pili ambalo ni la muhimu tunapokwenda kufanyia kazi baadaye ni ethics ambazo wanazotoka nazo wanafunzi ambao wamesoma uchumi kupitia chuo cha Zanzibar University. Kwa hiyo nawasihi sana sana vijana kuweza kukimbilia fursa ambazo zilizokuwepo pale Zanzibar University. Na tena na sasa hivi nimepata taarifa kwamba kuna schools nyingi ambazo ya department nyingi ambazo za kiuchumi zinapatikana pale kupitia Zanzibar University, tofauti na kipindi ambacho tulichosoma sisi. Sasa hivi kuna wide range of faculties ambazo zinahusiana na masuala ya kiuchumi ambazo wamezianzisha.